Mwana akaonekana sasa ni Mungu mwenyewe, lakini kiuhalisia wa kibibilia hakuna sehemu Yesu amejidhihirisha kuwa yeye ni Mungu.
Lakini sasa Lakini naona Apostle katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 9 anasema, alikuwa anasema atakayeniona mimi ameniona Mungu.
Amemwona Baba ambaye ndiye Mungu, sawa?
Eh,
Kwa sababu yeye alitekeleza majukumu. Kama mimi ni mhubiri, kama pasta anavyohubiri kuwaelekeza watu katika njia iliyo
ya kiungu.
Unapomwamini pasta, ina maana kwamba umemwamini Mungu mwenyewe. Unapomwamini maneno ya pasta, ina maana kwamba una uhakika kwamba mbinguni utaenda, si ni kweli au?
Ehe.
Sasa unamwamini pasta kama nani? Kama Mungu au kama nani?
Kama mtume wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu.
Na Yesu naye alikuja kama mwana wa Mungu kuwakilisha yale ambayo baba yake amemweleza ya kwamba atakayemwamini atakuwa na uzima wa milele.
Unaona Yohana inatuchanganya. Juu ukiendelea kusoma Yohana tena kama 20 mpaka 28 huko. Tomaso, unaona Tomaso anamwabudu Yesu, anamuita Bwana wangu na Mungu wangu. Si unaona? Na Yesu hakumpinga vile yeye Tomaso alimuita Mungu. Hiyo ni katika maandiko. Na wewe umesema hakuna.
Yani kusema Bwana wangu na Mungu wangu, kwani si hata Kenya hii kuna watu wanaita mtu maiti, sijui maiti test.
Apostle, achia hapo, turudi Mathayo.
Hakuna watu mpaka saizi wanafagia barabara, wana dasta rami.
Tuachie hapo Apostle. Turudi Matthew chapter number 1 and verse 23, tubaki kwa roho. Hapana. Wewe unataka kutuweka out of body experience, tutahukumiwa pastor.
Ni sikiliza, ni kwamba atakayejua kweli nayo kweli itamweka huru, si ni kweli ndugu yangu? Kwa tunayafanya haya ili tuweze kuwa huru ndani ya roho, ili uwe ujue, ukiijua kweli tusitembee kwa yani, kuna mambo tunayaona yakitendeka. Hata wakati wa Yesu wapo watu waliomsujudia, walimuita Bwana, lakini hayo yote ni kwa sababu yeye alikuwa ndiye mwakilishi, yani akisema jambo anaamini kwamba linatoka juu. Hata wakati wa Musa walikuwa wanamlilia wakijua yeye ndiye ambaye amekuja kuwaambia kwamba ametumwa kutoka mahali fulani awatoe mahali fulani awapeleke mahali fulani. Imani.
Wa haya, hebu turudi in spirit. Tukienda out of body experiences tutapigwa mawe.
Na ndio nilisema lazima tuangalie tunatembea kimwili au tunatembea kiroho. Tukitembea kimwili, wengine wawe kiroho, lazima tutabishana, tutakuja kukuta mawe inainuliwa.
Eh, hiyo ni kweli, ndio.
Ah, asante.
Aya, another topic. Hiyo tumefunga. I think we have all agreed.
Mimi I'm okay, I'm satisfied. Sijui Miss Laibuni na Aaron wakoje?
Hawa wako fine. I'll speak on behalf of them.
Well, okay, so mimi I'm fine and I appreciate for this life actually at least imenifanya ni learn something, I've understand something as small at least. Ah.
Ah, sasa kama wewe Emma unatuuliza maswali yapi haya? Sasa if kama tutakuja kuongelea tupate kuelewa, tukuwe na uelewa wa roho, tutakosa aje kuelewa? Kwani tunabishana?
As long as umeshaelewa kiroho, hata mtu akuje kimwili Hauwezi kupinga na utamshinda kwa neno.
Wacha hivyo OG.
'Cause
Ya kimwili yanaweza kutushinda aje? Labda ya kiroho tunaweza shindwa kwa sababu hatuna ufahamu. Lakini tukishapata ufahamu, ya mwili ni rahisi sana. Hata nikikupiga kofi ndio uelewe it's okay.
Aaron, huyu Aaron sasa sijui atasaidika aje, lakini sawa. With the time tutaelewa tu na at least Harold bado anasema ya kwamba Jesus is God. Ni sawa, you are okay, hatuwezi kupinga.
Tukirudi tuangalie utendakazi sasa wa utatu.
Aaron, mi naomba kuwaacha kidogo nifanye mashughuli hapa, saa 8 nafaa nikuwe mahali.
Tuanze sasa kusoma how it works. How do God works?
Sasa mna prefer hiyo ingine tuongelee saa ngapi ama mnaweza ongelea saa hii? Jesus is God. We agree. Yeah, sasa tuongelee hiyo utenda kazi saa hii Daudi ama turudi baadaye. What do you prefer?
Ona, Jesus is not Lord and we have agreed. So Jesus is Lord is just your own opinion. It's just your own.
Tumesikia apostle akisema Jesus is God.
Mbona tunakaa vichwa ngumu?
Umekuwa wapi surely? Tukiongea umekuwa wapi?
Elias.
Aaron,
No.
Ah,
Mume understand Apostle kweli vizuri.
Hebu mwambie Aaron aelewe.
Apostle hata
Anaelewa ama tu akili yake ameweka tu chenye anaelewa.
Apostle, Apostle, don't ever, Apostle, don't ever try to unmute your mic.
Si tuelewe.
Nimekuomba tu. Don't ever try to unmute your mic.
Wacha Apostle aongee. Acha
No, let
No.
Apostle atuambie neno la mwisho.
Hakuna, mimi nimekataa.
Acha tupee Apostle nafasi atuambie neno la mwisho before to end live.
Ama kama mtamwambia apeane neno la mwisho, itabidi sasa muweke namba yake M-Pesa hapo mtumie soda. Mimi nimekataa.
Next tutaongelea nini? Mambo ya Sabbath. Hebu apostle aongee kitu alafu then kama mtakuwa mnataka tuongelee utendakazi ama tumalize itakuwa sawa. Apostle, Jesus is God.
Okay, sasa zaidi ya yote lazima huo mjadala unapokuwa umetolewa lazima tukubali kwa tuelewe kwamba je, kuna mtu yeyote ambaye ameelewa au bado ako na swali, ndio tuweze kuendelea na jambo jingine. Yaani tusiweze kulipaki, ila tuweze kujua kwamba je, kuna mtu mpaka hapo tumelipatia mwafaka, maana tunataka tujue ukweli.
Share live guys, share live, share live, watu wengine wakuja tu share live kama bado hatujamaliza. Yes, Apostle. So Aaron yeye bado ana insist that Jesus is God. Sasa tunataka wewe umuongeleshe. Umuongeleshe kwa neno la mwisho before to decide of what next.
Harun,
Unajua mali penye Aaron anapotelea ni wapi? Like ni kama Aaron haichukulii kiroho. Hapo ndiye anapotelea.
Lakini Haron si kwamba eti haja understand, ameshajua kabisa,
Eh.
ila kuna kitu tu anataka ili muda uendelee kuwepo.
Oh.
Like Apostle umeona ukikuja before anze kuongea. Awa like mimi na Miss Laibuni peke yake ndio tulikuwa tunasema Jesus is God. Hao wengine walikuwa wanasema tu Jesus is the son of God wote. Sasa tulikuwa tunabishana. Sasa vile wamekuja kwa clarify ukasema Jesus is God, bado tena wakaruka kiroho.
Ah, ameclarify saa ngapi?
Aaron, Aaron,
Wewe umesikia saa ngapi akisema Jesus is God?
Aaron, tutakosana. Hapana, fanya nikuwe na kisirani.
Wewe Aaron, tuonane baadaye bana.
Hey.
Jamani, nataka tuelewane,
Apostle, we fanya tu tuelewane.
asiwepo mtu.
Apostle, Apostle, Kabla ya kujibu swali lake, ametupeleka katika taswira mbili kuu.
Asiwepo.
Aaron,
Naam.
Apostle ongea tu, sitakuongelea.
Mimi nimesema mambo mawili muhimu tuyajue, yaani katika ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho.
Good.
Tukikaa katika ulimwengu wa kiroho wote, ni rahisi sana kusikilizana. Tukikaa wengine kiulimwengu wa kimwili, lazima mjadala hautaisha, utazidi kuwa na maswali.
Umeshasikia. Nasikia tukae wote kiroho so that everything flows. Ni sawa, haina shida, wacha tukutane baadaye.
Lakini pamoja na hayo lazima awepo mtu wa kuuliza maswali yenye changamoto kama hizo. Hata Petro alikuwa ni mtu wa kiherehere sana kuuliza Yesu maswali mpaka akamwambia Shetani, toka mbele yangu, rudi nyuma. Kwa hiyo lazima
Ati mbona unasema mimi ninakukana wewe shetani toka nyuma yangu.
Na Petro hakukasirika, yaani siku zilikuwa zinaendelea. Kwa hiyo katika mjadala lazima tuweze kuwa na kila mtu lazima tulichanganue vizuri.
Sasa hapa wakati Apostle tutaguzia utendakazi hapa, ndio tutaagree kama Yesu ni mwana au ni Mungu mwenyewe.
Utendakazi wa
Utendakazi sasa wa hizi nafsi tatu zinafanyaje kazi?
Hizi nafsi tatu zote hufanya kazi moja, hakuna nafsi yoyote ambayo inafanya tofauti.
Zinafanya kazi moja?
Zina uhusiano
Ya, tuongelee uhusiano, tuongelee uhusiano, si kazi moja.
moja ikika, yani ina maana kwamba tuseme mwanadamu, si ndio? Mwanadamu kuna vitu vingapi? Vitatu vinamfanya awe hai. Ni vitu vingapi? Cha kwanza
Mimi sijui.
kuna damu, kuna maji na kuna roho.
Chakula.
Ehe.
Roho ikikataa damu na roho vikikataa maji, mwanadamu hatakuwa hai. Maji na damu vikikubaliana, roho ikatae kusupply hivyo vitu vyote, hakuna kitu, mwanadamu atakufa. Kwa hiyo maana nakwambia lazima hivi vitu vitatu vinafanya ushirikiano, vinakuwa na ushirikiano kabisa.
Hapo ndio nitatokea kukubaliana na wewe. Hizi roho haziwezi kosana.
Uh-uh. Kwa hiyo roho wa,
Lakini je, ni kitu kimoja?
hizi roho na Utatu Mtakatifu
Ya.
ni kitu ambacho kimegawanyika, lakini katika utendaji kazi nimesema, yani nikuulize, damu na maji na roho vinakaa wapi?
Ndani ya kitu kimoja, ndani ya huyu mtu anaitwa Mungu, ambaye sasa kama ni hizo vitu unaongea.